Huyu ni mshindi wa mashindano ya DJ, huyu ni Bwana Mwijaku, amepata nafasi ya kuongea naye, kuzungumza naye mawili matatu kutokana na DJ 26 ndio kaibuka mshindi, kashinda 500,000.
Umeibuka kinara. Mambo vipi kwanza?
Safi tu brother.
Naona kwanza umehemewa, nafsi umehemewa.
Yaani kwanza niko na pressure kama yote.
Najua kwa sababu kupata zawadi ya kitita umeondoka nacho kwa idadi ya namba ilikuwepo na huku mkoani. Kwanza ulitegemea kama wewe utakuja kuwa DJ na kupata nafasi na mpaka kuibuka mshindi?
Kwa kusema kutegemea, hiyo inakuwa ni kuomba Mungu tu zaidi, na ambavyo nilikuwa nimejitahidi kuanza kufanya mazoezi mapema na kujifua mapema ili kuweka competition zaidi na wenzangu. Kwa nadhani hicho ndio ambacho kimenisaidia zaidi.
Kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwa sababu mashine mnatumia moja, laptop moja. Huwa ma DJ wanapenda utaratibu wa kuja na mashine zao. Challenge gani ulipata? Ugumu gani uliupata?
Kwangu mimi ugumu ulikuwepo ni mara ya kwanza, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni tofauti kidogo, kuna jinsi ya kuviseti. Kwa hiyo nadhani ile raundi ya pili nilipofuata nikaa nimeshajua jinsi ya kuviseti na kila kitu, kwa hiyo haikunipa shida tena.
Umeondoka na shilingi 500,000. Unaweza ukawathibitishia umma kuwa watu kazi ya UDJ wasiichukulie poa. Unaweza ukawathibitishia kitu gani watu kuwa UDJ ni ajira kama ajira nyingine?
Mimi naambia kwa sababu sijui hata nisemeje, lakini zaidi naambia kwa jinsi ambavyo wanaona na nilichokipata nimekishika, kwa naenda kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kitaweza kuinua na madj wenzangu pia, na wakajua nini ambacho nakifanya na itanipeleka mbele zaidi, na nafikiria kufika mbali zaidi ya hapa.
Hili ni tamasha la Fiesta. Katika historia yako ya maisha tayari umeshaingia kwenye kumbukumbu ya historia ya tamasha kubwa la Fiesta la 2022, weka maneno mkoa wa Sumbawanga. Una kitu gani kuambia mashabiki, wapenzi wa Sumbawanga, lakini wakazi wote ambao kwenye burudani wengine wanaichukulia poa, wanaona mambo ya entertainment bwana, ukikosa mwelekeo, una mambo gani ya kuambia?
Mimi naambia wasifikirie kwamba kwa vitu ambavyo wanavizania wao kwamba ndio vinaweza kuwainua vijana pia kama sisi. Na mambo ya entertainment ya muziki pia yanaweza katuinua na kutufikisha mbali zaidi. Mfano kama hivi ni hatua ambayo nimeshaanza nayo na inanipeleka mbali, nafikiria kufika mbali zaidi.